Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu, umetutukana Watanzania wote. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu, utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi, hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzia, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote. Stori ya mwisho bonus. Nimesema huwa sipendi kuzungumza watu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini leo nataka nitoe pole kwa Mama Ndugai.